Mimi binafsi naongea sasa hivi nikiwa mneko wa Chama cha Mapinduzi, naibu waziri Shauvua, nasema wazi kwamba wakimwataki Mheshimiwa Rais na sisi tunawamaliza. Wawache unafiki wanaposimama kwenye viriri. Hatujali mtu ana cheo chochote. Mimi mabosi zangu Mheshimiwa Rais na makamu wa pili, yeye atabakia kuwa ni bosi wa chama cha ACT, sio mimi. Haiwezekani kiongozi mkubwa ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais namba moja, alafu anaenda kuzungumza mambo ya ajabu. Kama sisi walaji au mamlaka ya walaji, yeye anafanya nini kwenye serikali hii asitoke? Alafu cha kushangaza, ndani ya serikali hii ana ndugu zake, ana jamaa zake wote, basi na wao watoke, wasubiri wao serikali yao itakuja kupata kwa siku ya kiyama ya kuwa itakuwa safi. Sisi tunasema Chama cha Mapinduzi hawatushughulishi kwa chochote, na wanapozungumza kumzungumza kiongozi mwenzao mkubwa wawe na heshima na adabu. Wakimvunjia heshima kiongozi huyu, na sisi tutawavunjia heshima mpaka kitaeleweka. Lakini pia hapo hapo Mtambwe kazungumza Jussa, akamwita Mheshimiwa Rais mjinga, kazi yake kula, kaja kuharibu nchi. Tumwambie akome. Mambo yake yote ya kijingajinga tunayafahamu yeye na wenzake wote. Mimi bahati nzuri nimekaa Mji Mkongwe. Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, hawa wengine wabovu wanahitaji kwenda kupimwa na Wizara ya Afya, itabidi mkawapime hawa. Hawa ni wajinga, hawa ni watu maadui kwenye serikali hii, wanachuki sana na wanadanganya wananchi. Kwamba Pemba pia alone peke yake Pemba kwa kipindi cha miaka mitatu unajenga barabara kilomita 298.53 na zinajengwa na wakandarasi wanne ambao mpaka sasa hivi wapo kwenye site kwa ajili ya kufanya designing soil test, ambao ni Propaf atajenga kilomita 43.5 kutoka Chake Chake mpaka hapa mkoani, njia yenye taa za usiku. Barabara itakuwa ya kisasa na ya kifahari na iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini vile vile CCECC kwenye barabara tulizowapa 277 kilomita .5 tayari na wao washafika hapa Pemba kwa ajili ya kuanza ujenzi ambao utakuwa takriban wa kilomita 77 wanajenga hapa Pemba. Lakini vile vile Meko anajenga barabara ya Chake Chake Wete kilomita 22.5 na kazi inaendelea. Vile vile Iris Aser wa Uturuki wapo uwanjani wanajenga kilomita 180 upande wa Pemba. Hivyo Mheshimiwa Rais, kwa ufupi tu, wizara yako hii ya Mawasiliano na Uchukuzi kupitia Mheshimiwa Waziri wangu Dr. Khalid Salum Mohamed, tumeweza kufanya mambo haya Pemba, na ikiwemo bandari ya Shumba tunaenda kuijenga na vitu vingine vyote ambavyo vinatuhusu sisi. Naomba niwaeleze wananchi wa Pemba, hapa tulipokaa kwenye uwanja huu, uwanja Mheshimiwa Rais ni katika fedha ulizopewa wizara yetu 6 na milioni 700 tuijenge sehemu hii ya kuweza kukaa makontena 580 yenye ghorofa tatu. Eneo hili ndilo ambalo litakalokuwa sasa Pemba, meli zitazokuja moja kwa moja za makontena, kontena zitakuja kupangwa hapa na zitaingia kontena 580. Lakini kama ulivyoona Mheshimiwa Rais, bandarini pale zamani ilikuwa hakuna njia wakati wa jua na mvua. Sasa hivi kuna njia ya mita 180 ambayo tumeezeka, itakuwa na taa na cameras. Hata wananchi wakishuka mvua na jua watakuwa na sehemu ya kisasa ambayo hawatuweza kuroa na kupata jua mpaka kutoka nje. CCM oye! Mheshimiwa Rais, bandarini hapa hapa tumetanua njia kuwa mita 7 ya kuweza kupita magari makubwa ya makontena. Pia tumejenga retaining wall hapa kwa nyuma mita 180. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tuna mpango na tushaitiza kwenye bajeti inayokuja ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba tunajenga terminal mpya hapa nje ya wananchi. Sasa watakuwa na sehemu ya kusubiri ambayo itakuwa ya kisasa kuliko iliyokuwa pale Unguja na itakuwa ya kifahari kabisa. Pemba oye! Mkoa wa Kusini oye! Sasa wale wanaosema kwamba Mheshimiwa Rais hafanyi kazi au ni wanafiki na ni waongo, na hii sehemu ndio ya kuja kukaa makontena na ya kufanya kazi.